إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Allah. Hakika waliofaulu ni wale waliomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo tutazungumzia kwenye unwan kaifa nasta'iddu lilistiqbal shahri Ramadan, vipi tutajiandaa. Bado siku 18 kama sikukosea tuingie kwenye mwezi wa Ramadhani. Ni maandalizi gani ambayo tutafanya ama tumeyafanya pia kama umefanya kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya niliyotangulia kuisoma, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi muloamini, enyi waumini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhiwa nyinyi kufunga. Kisha Allah akatuliwaza tusione kwamba faradhi hii inkuja kwetu sisi tu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, hii funga walifaradhiwa watu waliokuja kabla yetu, ijapokuwa siku zao na zetu hutofautiana. Kisha Allah akabainisha lengo la funga, si labda kuwaadhibu mukae na njaa, la'allakum tattaqun. Lengo la kuwekewa funga ni mupate kupata uchaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mupate kumcha Mungu. Kisha Allah akatuambia kutuliwaza tena, saumu ya Ramadhani si siku nyingi, mwaka una miezi 12, ayyama ma'dudat. Hiyo kwenye hiyo miezi 12 funga ya Ramadhani ni siku chache za kuhisabika, 29 ama 30. Ndugu yangu Muislamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi una fadhila nyingi sana, ni mwezi wenye kheri nyingi sana kwetu sisi Waislamu. Ndio salafu na saleh waliufahamu mwezi wa Ramadhani, walijua mazuri yaliyo ndani ya Ramadhani, wakawa wanajiandaa vilivyo kwa ajili ya Ramadhani kabla ya mwezi wa Ramadhani haujaingia. Lakini tuangalie mwanzo watu wa Islam waumini kwenye kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani wanagawanyika mara tatu. Hizi ni hali zetu zilivyo kwenye Ramadhani. Watu hugawanyika makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale ambao wanajua nini mwezi wa Ramadhani, nini faida ya mwezi wa Ramadhani. Hawa yastaiduna lilibadati wa taat. Hivi Ramadhani inakaribia, wanajiandaa vipi mwezi wa Ramadhani atafanya ibada mbalimbali ikiwa amefunga na mambo mengine yote ya kheri.
Watu hao ndio wale sasa hivi wameanza zile ibada. Wale ambao wanaijua Ramadhani wakajiandalia tayari washaingie kwenye jau ya Ramadhani. Watu leo wanafunga ili kesho ikianza saumu isiwe ni ghafla watu wadhoofike. Wale wenye grupu hili wameanza kufunga ili kujitayarisha Ramadhani wasipate tabu. Wenye kundi hili wanaojiandaa kwa ibada wameanza kusoma sana Qur'an ili Ramadhani ikiingia wawe Qur'ani ishakuwa mazoea kwao. Kundi hili la wenye kujiandaa na Ramadhani na ni kundi bora, wameanza kutoa sana sadaka. Mpaka maswahaba zaka zao walizitoa Shaabani ili wapate wale maskini wasizunguke kuombaomba, wapate kumakinika ndani ya Ramadhani. Kwa hivyo hili ni kundi ambao wamefahamu maana ya Ramadhani. Ni mwezi wenye ubora, mwezi wa tauba na maghfira, mwezi wa kusamehewa madhambi, mwezi wa zawadi aliyoitoa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba as-sawmu li wa ana ajzi bi. Kwa hivyo umejiandaa tayari, watu washajiandaa. Ramadhani ikiingia utampata yeye hana taabu, ameamka tayari na Ramadhani yake na tayari anafanya ibada mbalimbali, si kufunga peke yake. Na watu hawa ni wachache sana. Watu ambao wanajiandaa na Ramadhani ili Ramadhani ikiingia wawe tayari tayari kwa ibada, hawa ni kidogo sana, watu wachache. Ni wale kundi lililofaulu wakawaigiza salafu na salih, wakafahamu nini maana ya Ramadhani. Kundi la pili, maal asafi shadid, ni kundi laona mwezi wa Ramadhani waja, watamfanye ikiingia Ramadhani sitofanya tena, watanifanye sana shahwa za haramu, watanile sana miraa, wata niende kutembea. Yani aona bado siku 19 tutakuwa hatuwezi tena kufanya. Kwa hiyo yeye atakumaliza kumalizia uovu wake ili Ramadhani ikiingia atafungika. Na hili ni kundi lililopata hasara. Kundi hili ikiingia Ramadhani kwa kuona haya watagawanyika hawa pia. Kuingia Ramadhani kuna wanaona haya, asalala hata kama siku, lakini basi msifunge. Huyu atafunga watu wasione mimi sikufunga, nyumbani nitaonekana mimi, nitajulikana, watu wetu wafunga, mimi sifungi. Huyu mwenye haya atafunga Ramadhani, lakini funga yake atakuwaje? Siku hiyo ya mwezi kupokewa mwezi, yeye atakesha amalizie ile yale mambo yake yale. Mwezi ukionekana, akiambia mwezi umeonekana, atatoa huja kwanza, si wa kwetu, ni warongo. Kisha ikibidi afunge, atafunga. Huyo amelala saa 8 au saa 9. Kwa hivyo funga yake ya kwanza atakosa salatul fajri, atakosa salatu dhuhri na atakosa salatul asri. Akipata sana ye labda mwingine aweza kupata asri ama apate salatul maghrib. Akiamka ile 11 apige mswaki ajitayarishe. Kwa hivyo huyu maskini amefunga njaa, sababu amefunga na huku ameacha swala, na Ramadhani yake itampitia hivi hivi. Ndugu yangu Muislamu, hivi utakavyokuwa kwenye Shaaban ndivyo utakuwa kwenye Ramadhani. Jipange mwenyewe. Shaabani itakavyokupitia mpaka mwisho wake ndio Ramadhani yako itakupitia. Kama wataka mwezi wa Ramadhani ukupitie kwenye ibada, anza zile ibada, ndio Ramadhani yako itakuwa vile ulivyo sasa. Na kama utabakia pale pale, Ramadhani itakupitia kama mwezi mwingine wa kawaida. Na watu wengine ni watu ambao wamefunga lakini waona ni fursa ya kula sana. Ni wakati wa watu kula sana. Ndio utaona saa hii wanabiashara wamezidisha vyakula. Kuna vyakula haviliwi ila Ramadhani. Wanabiashara washategesha tayari madukani. Ni mwezi waona mwezi wa kula sana. Mtu huyu hampi mke wake nafasi ya kufanya ibada, hampi mke wake nafasi ya kusoma Qur'an wala adhkar. Siku hiyo ataweka orodha, mmefunga bwana, sitaki mchezo bwana, na ni mkali. Alizoagizia ikipungua juice aina fulani ni vita na talaka ize ikatoka. Sasa amefunga magharibi ile ale sana. Ndugu yangu Muislamu, kuwa kwenye kundi la kwanza lilotaja Walioifahamu mwezi wa Ramadhani ni nini na wakajiandaa kwa ibada. Ndugu yangu Muislamu, tutakumbushana njia bora za maandalizi ya sisi kujiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Njia ya kwanza, tukiwa kwenye Ramadhani ni karibu nayo, hatuna hakika mimi na wewe kuifikia Ramadhani. Ili taka tulijue, tuomba Allah atufikishe, hakika hatuna. Kwa hivyo ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe Ramadhani. Kithirisha dua, usihakikishe utafika, huna hakika, lakini muombe Allah, Allah nifikishe mwezi wa Ramadhani, na sikufika peke yake. Muombe Allah Ramadhani ikifika uwe na siha. Kuna watu Ramadhani inaingia ametamani kufunga, hafia haikumruhusu. Sio wale wenye kusingizia, kwa kweli kuna wengine imeingia Ramadhani hawezi kufunga kwa magonjwa haya aha. Kwa muombe Allah Ramadhani akufikishe ukiwa na afia. Bado haitoshi, kuna watu wana afia na wafanya ibada, akupe taufik baada ya kukupa uhai na afia, akupe taufiki ya kuweza kufanya zile amali ya khairi ndani ya Ramadhani, ili Ramadhani ikiingia umekuwa mzima na afya yako, ule wakati usipotee bure, uutumie kwenye ibada mbalimbali, ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni sisi kumlekea Allah, kumnyenyekea ya Allah tufikishe Ramadhani. Ndivyo walivyokuwa salafuna salih min as-sahaba wat-tabi'in wa tabi'i tabi'in, kanu yad'una Allah sittata ashhurin an yuballighahum Ramadhan. Walikuwa salafuna salih wanamuomba Allah kabla ya Ramadhani kwa miezi 6, Allah awafikishe Ramadhani. Thumma yad'unahu, baada ya kufikia Ramadhani ikimalizika, wanamuomba Allah sittata ashhurin an yataqabbala minhum siyamahum wa ta'atuhum. Kisha wakimwomba Allah baada ya Ramadhani kumalizika awakubalie ibada zao na funga zao na mambo ya kheri waliofanya. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, njia bora ya kujiandaa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kithirisha dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, njia ya pili ya kujiandaa na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, alfarah biqudumi shahri Ramadhan, ni kufurahia. Kwa nini masahaba walifurahia? Walikuwa wanaipenda Ramadhani na wanahamu nayo kwa miezi 6 kabla, wakimwomba Allah awafikishe. Ikifika walikuwa na furaha. Kitu wakitaka sana kwa miezi umeomba, bila shaka kikiingia au kufikia kitu hicho utakuwa na furaha. Kwa hivyo kwa kuwa waliomba Ramadhani sana, Ramadhani ikiingia walikuwa na furaha. Sio leo Muislamu amefunga, ukimsalimia akitikia salamu ni khairi kidogo, ukizungumza naye pengine mna tabia ya mzaha, na si vizuri mizaha sana, lakini kuna watu wamezoeana kufanya na mzaha. Kwa hivyo umemfanyia mzaha kidogo wa kawaida tu, pengine wamfanyia miezi mingine, usinichezee bwana, mmefunga. Badala yeye vile amefunga hata akitukanwa afanye hata hakuingia, lakini kwa kuwa amefunga na hasira, watu paka hupigana, watukanana kwenye magrupu na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tufurahie mwezi wa Ramadhani. Ndio ikiingia Ramadhani, sio umefunga ukasirika paka wale wasiokuwa Waislamu afanya nawe kazi kule kazini, akamwambia pole bwana kwa Ramadhani, sababu amejua Waislamu wana taabu, wanyonge. Lakini ikienda Ramadhani umeingia kazini wa furaha, watabasamu, wacheka, hawezi kupa pole. Kwa hivyo Ramadhani iingie upewe pongezi, wala sio upewe pole. Uoneshe uso wa furaha na kazi zako zaendelea kama kawaida. Masahaba walijua kwamba hakuna amali bora yenye malipo zaidi kuliko amali ya funga. Allah atuambia kwenye hadithi al-Qudsi, kullu amali ibni adama lahu, amali zote anazifanya mwanadamu zake yeye mwenyewe, illa sawm fa innahu li, ila funga ni yangu mimi, wa ana ajzi bi. Allah hubainisha kiasi na kiwango cha malipo ya saumu. Amali za kheri, alhasana bi ashri amthaliha, na Allah anaongeza ila 700 dhif, lakini saumu Allah ameificha. Ndio Muislamu atafurahi baada ya furaha ya kufunga, akimaliza Ramadhani atafurahia mbele ya Allah akikutana na Mola wake kwa zawadi atakayempa Allah, ile aliyoambiwa as-sawmu li wa ana ajzi bihi.
Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, yafaa tufurahie mwezi wa Ramadhani kwa sababu ni mwezi ambao una mengi mazuri kwetu sisi. Njia nyingine ambayo ni ya tatu ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, at-takhtit al-musbaq, plan. Tuwe na plani ya Ramadhani. Panga plan, andika. Kama huna plan, utajiuliza siku ya pigwa takbiri ya Eid umefanya nini? Utainuka siku ya kwanza usome Qur'an juzu 1 2 3. Shetani atakwambia, shetani amefunga nafsi, nafsi itakwambia pumzika leo, utasoma Ramadhani nyingi mwezi mzima. Itafika Ramadhani hukuendelea mbele, hukuwa na plan. Mfano wewe umesafiri kwenda Dubai kuleta nguo za sikukuu, ni biashara yako. Bila shaka huwezi kupanda ndege mpaka uwe umeplan siku ngapi utakaa Dubai, na kila siku saa yako itakupitia wapi. Siku umemaliza, huwezi sema leo nitapumzika, utapanda ndege urudi Mombasa. Kwa sababu gani? Zile siku zako ulioacha kazi zako Mombasa ni muhimu. Ndugu yangu Muislamu, Ramadhani muhimu zaidi kwenye maisha yako dunia na akhera. Haifai kuwa bila plan. Panga plani yako ndio utapata Ramadhani. Kwa kuwa tuna plan. Mashekhe wanajitahidi sana kutoa mihadhara, lakini ukifika baada ya siku mbili tatu ni msikiti na shekhe na mwadhini na wengine wametegemea wamelala, wengine wamelala. Hakukuwa na plan. Tumefunga tu, tufungeni basi. Lakini ingekuwa kuna plan, wallahi misikiti haingetosha katika mihadhara yote na darasa zote. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, panga, ipangie na Ramadhani yako. Ramadhani moja inaweza kuwa ni sababu ya wewe kuingia janna. Raghima anfu mri'in adrakahu Ramadhan falam yughfar lah, ameangamia mtu ambaye Ramadhani moja tu ilimpata asiwe ni mwenye kusamehewa. Ndugu yangu Muislamu, muombe Allah akufikishe Ramadhani, ufurahie, uwe na plani mzuri kwa Ramadhani. Swala zako zote uzipate kwa wakati, sunna uziswali, adhkari ulimi wako uwe maji maji kwa adhkar, wakati wako wote ukupitie kwenye khairi, ndugu yangu Muislamu. Njia nyingine ya kupokea, kujiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, alilmu bi ahkami siyam, ni wakati wa kujifundisha na kujikumbusha hukumu za saumu. Watu wengi wanafunga hawajui ahkamu siyam. Dalili kuwa hawajui, ngojea iweke darasa hapo. Tarehe 10 Muislamu ashafunga Ramadhani 10, amuuliza shekhe, je, mkipiga mswaki baada ya jua kutoka mmevunja saumu? Maana yake hakujua hayo kabla. Je, mmeamka na janaba na jua limetoka na saumu? Kwa sababu haya mambo hakutaka kujua. Ni wakati wako sasa hivi hayo na mengineyo uweze kuyajua kupitia kwa mashekhe walio misikitini, kupitia kwa mashekhe walio mitandaoni. Mitandaoni angalia shekhe gani wamsikiza. Sababu mashekhe mal asaf shadid, baadhi yao ukifungua mitandao yao ni mambo ya jimai tu, mwanamke hivi, mfanye hivi, mfanye hivi. Fungua mashekhe ambao watakufundisha dini, watakufundisha ahkamu siyam, watakuhimiza kwenye swala na sunna na ibada mbalimbali. Nunua kitabu cha ahkami siyam cha lugha yako unaijua. Kwa hivyo hakuna udhuru kwa leo, ni lazima ujue ahkami siyam. Ramadhani ikiingia wasikia mawaidha, lakini zile hukumu za lazima wazijua, ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya njia ambazo kwamba yafaa Waislamu tuzitumie na tujiandae nazo kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minna wa minkum tilawatahu wa samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi alladhi yudha'ifu al-hasanat wa ya'fu 'anis sayyi'at wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Allahumma arda an khulafaihi al-arba Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi as-sahaba wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallah, ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tumalizia khutba yetu kwa kumalizia njia bora za kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, punguza kula sana baada ya kufuturu. Plan wewe kupunguza chakula. Ilikuwa Ramadhani Waislamu bajeti zao zishuke kwa sababu mtu anakula mara moja au mara mbili, lakini sasa hivi bajeti itapanda. Mwanamke atakwambia hazitoshi bwana. Kwanza kuonesha maandalizi yetu ya vyakula, watakwambia bwana vombo sina bwana, visahani kidogo bwana. Manake wajua kwamba visahani yafaa vio vingi. Utatoa pesa kununua visahani vingi na vikombe vingi vya kahawa na glasi za juice. Majagi pia kidogo. Manake wewe fikra yako umemweka mke wako kwamba Ramadhani mwezi wa kuliwa sana magharibi. Mwanamke atapika magharibi siku ya kwanza utashindilia. Umefunga kuanzia asubuhi huwezi kula. Taban usiwe kula kitu kidogo tu kisha upumzike, kisha baada ya tarawih ule kidogo ule daku. Lakini utakuna wewe mtu mmoja shurba, juice glass mbili, bajia za Kihindi za Kiswahili, sambusa, watakula na chapati na nyama. Tumbo gani ndugu yangu Muislamu? Ukishakula siku ya kwanza sema mwanzo leo nitawahi kesho tarawih. Ramadhani yako itakupitia, hutowahi tarawih. Kwa hivyo tupunguze chakula. Plan kupunguza chakula. Weka plan katika plani yako chakula kiwe kidogo. Leo nataka pilau, pilau tu. Juice ni kawaida, roho ya tamani juice, chai, waraibu wa kahawa. Lakini chakula kimoja, kesho mpige chapati. Lakini mwanamke huyo atapika pilau, apike chapati, apike apike, na kisha maal asaf hazitoliwa sawa sawa, asubuhi zitatupa. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa maandalizi ambayo yafaa tujiandae kupokea mwezi wa Ramadhani ni maandalizi ya da'wa fi sabilillah. Na jukumu la da'wa wameachiwa watu fulani tu, mashekhe peke yao. Huyu shekhe atafanyaje da'wa peke yake? Shekhe atafanyaje da'wa peke yake? Lazima apate wenye kumsaidia katika dawa. Kuna vitu fatakana. Wewe kila mmoja wetu ana wajibu wa kufanya da'wa. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Watu washirikiane kwenye dawa, si shekhe peke yake. Shekhe ajiandae vizuri namna kuelimisha watu na kuwahimiza watu ndani ya Ramadhani kwa elimu yake. Na wewe nao ambao huna elimu, saidiana na shekhe, atakufika sehemu kwenda kutoa muhadhara, umfikishe. Na wewe pia mfuate kwenye kheri, utakuwa umefanya dawa. Ndugu yangu Muislamu, yatakana gharama kwa ajili ya dawa, toa. Leo baadhi ya mashekhe wanashindwa pia kumakinika na hiyo mihadhara yao. Akiambiwa dhuhuri hii, dhuhuri ya leo tajiri fulani ataswali pale fulani, naye ataambia bwana sipati kuja leo. Nini? Maskini naye ataka bahasha 5000 pale. Kwa nini mashekhe Ramadhani ukasema mashekhe unayojua wewe, mimi nitamsimamia Ramadhani angalau, siwezi kumsimamia mwaka mzima, Ramadhani nitamsimamia, nimtilie ration, nimpe mapeni yake, akaye afanye dawa tu. Thawabu ngapi utapata kwa ajili ya Allah? Lakini jukumu limeatiwa mashekhe peke yao, wapangangane, wawezapo wafanye, hawakuweza waache. Wengine wameacha dawa. Dawa yetu sote. We una ni hodari wa mitandao, nenda kwa shekhe msaidie. Si darasa zisibakie misikitini, ziende kwenye mitandao, wengine wafaidike. Ndugu zangu Waislamu, tujiandae maandalizi kabambe kulingania kwa ajili ya Allah ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Kuna ndugu zetu wako mbali na miji, wallahi hata Uislamu hawaujui. Wafatu watembelee kule, tuangalie, tuwalinganie, tujue hali zao. Kuna baadhi ya Waislamu wameritadi baada ya kukosa watu wenye kuwahimiza katika dini, wakapelekewa chakula siku ya Krismasi wakaritadi. Tamwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo Tujiandae, tushirikiane pamoja kwa ajili ya dawa fi sabilillah. Ndugu yangu Muislamu, lazima tuangalie ndani ya Ramadhani katika maandalizi yetu alfuqara wal masakin. Usingoje mtu asimame mlangoni ukamdhalilisha. Wewe unajua maskini unayemjua, msaidie. Kama hujui nenda kwa shekhe msikitini, shekhe anawajua wale watu, atakwambia uwasaidie. Na ukitoa sadaka toa vizuri. Na hapa nitakutanabaisha kitu, na nilitanabaisha kwenye msikiti ule wa pale Kizingo khutba iliyotangulia. Ndugu zangu Waislamu, kuna faradhi Allah ametuwekea ya zaka. Faradhi ya zaka Allah akaeka mwenye biashara anafanya biashara atoe zile pesa alizopata faida zikakaa mwaka mzima, pesa zake zikaa mwaka mzima atoe pesa. Mwenye ngamia, ng'ombe, mbuzi atoe mbuzi, kuna kiwango kimewekwa na ng'ombe na ngamia. Mwenye kulima atoe. Makosa tunafanya ndugu yangu Muislamu, unapochukua pesa ya zaka ukanunua chakula, ndio umesaidia, lakini utaenda mbele ya Allah hujatekeleza faradhi ya zaka. Hii napenda kutanabaisha mimi. Usione wewe umetoa chakula umetoa zaka. No, hujatoa zaka bado. Fanya hesabu yako, utoe pesa mpe mtu zimfae, na tena sio zaka ya 500 500, 2000 2000. Angalie mimi mara hii na milioni 3, nitafute watu watatu wasaidie, wafanye biashara, watu ambao unawajua wako sawa sawa, mwakani watoe zaka na wao. Almuhim, unapotoa chakula ukasema ni zaka, utende mbele ya Allah, umbe Allah, nimetoa zaka mimi miaka yote. Allah ambaye hukutoa zaka, ulikwepa zaka, badala ya pesa ukanunua chakula uganya watu. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa tujiandaa na kuupokea mwezi wa Ramadhani, arrujuu ila Allah, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha, enyi mlioamini rejeeni kwa Allah kikweli. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun. Tujihesabu nafsi zetu, kaa ujiangalie nafsi yako. Huu mwezi wa Shaaban umebadilika wewe? Maovu gani ukifanya? Umejipinda kiasi gani kuacha? Vipi utaupokea Ramadhani na utajiandaa vipi? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu. Jihisabuni nafsi zenu, kila mmoja tutajijua madhambi yetu tunafanya. Allah ametusitiri, kila mmoja ajijua. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira, mwanadamu ajijua, wewe ujijua ufanyayo. Hata siku ya kiyama utatoa nyudhuru ambazo hazikubaliwi. Jihisabu nafsi yako, iregee nafsi yako, ujirakibishe ili upokee mwezi wa Ramadhani ukiwa ushatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa namalizia kabisa, salamatu sadri au salamatu sudur. Usiupokee mwezi wa Ramadhani na una chuki na ndugu yako Muislamu. Huzungumzi na brother yako, huzungumzi na mjomba wako, huzungumzi na watoto wako, huzungumzi na khalati yako. Upokee mwezi wa Ramadhani kwa kifua kilo keupe, qalbun salim min al-amrad al-hasadi, moyo ulo wa mweupe. Usiupokee Ramadhani na wewe unamchukia mwenzako, sababu ni ndogo tu. Wataka msamaha wa Allah, vipi usimsamehe wewe alokosea, ili mkawa muko na roho safi na yeye. Ndugu yangu Muislamu, kuna sahaba mmoja alibashiriwa pepo sehemu tatu. Masahaba walipokuwa wamekaa, Mtume akawaambia ataingia rajulun min ahli aljanna, akaingia huyo sahaba. Sehemu ya pili Mtume akamwambia vile vile, akaingia huyo, na sehemu ya tatu sahaba mmoja Amru akaenda akamwambia, naomba nikae kwako siku tatu, umefukuzwa nyumbani. Hakusema urongo kwa kudanganya au kudhulumu, atakutafuta kheri. Kwa nini ambashiri wa pepo huyu? Kitu gani atushinda? Alivyoenda akalala kwake siku tatu, hakuona cha ziada isipokuwa ziada akiamka usiku usingizini akimtaja Allah akizunguka. Akamwambia yule bwana, mimi nimekuja kwako sikufukuzwa nyumbani, bali nimekuja natakujua utushindana nini. Yule bwana akamwambia, sikuwashinda na kitu, mimi ni kama nyinyi, mimi nina jambo moja tu, silali na nina chuki na ndugu yangu Muislamu.
Kama mtu nimemkosea namuomba msamaha, tusafishane, na kama amenikosea namsamehe. Ni Waislamu wangapi tena aqarib akraba hawazungumzi leo? Mpaka ifike ndugu yako amekufa, uende ushike mwili, nisamehe ndugu yangu. Mwili hawezi kusamehe. Leo jiandae, kama una ndugu yako umekosana naye, kama mali amekudhulumu hata kurejeshea, mwatie Allah, msamehe, mfanyie uzuri. Kama ni maneno yote ya kidunia, sameheaneni. Mpokee mwezi wa Ramadhani na nyoyo zilizo baydha, qulubun baydha. Usikae umefunga Ramadhani, wewe umefunga Ramadhani na huzungumzi na ammi yako na mjomba wako, bali na ndugu yako, wengine hata na mama zao. Vipi utafunga Ramadhani ndugu yangu Muislamu? Kwa hivyo tujitahidi sana maandalizi ya mwezi wa Ramadhani yawe maandalizi ya toa na ibada, fastabiqul khairat, tufanye haraka kuyafanya mema. Na katika mema moja ni sulhu baina watu walioteta. Kama wajua fulani na fulani wamekosana, enda wapatanishe, ni thawabu kubwa sana. Wewe mwenyewe mwite ndugu yako, bwana tulikosana hapa, nisamehe. Kwa hivyo ili Ramadhani ikiingia tumeshabadilika. Narejelea tena ndugu yangu Muislamu, kama wewe utaingia kwenye kundi la kwanza, ubadilike sasa hivi, ya mambo ya kheri uyafanye, Ramadhani itakupitia na wewe ufanya kheri. Kama hutobadilika utaendelea hivi hivi, Ramadhani itakupitia na wewe uliko vile vile. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe Ramadhani tukiwa nasiha, vile vile atupe tawfik kuweza kufanya amali za khairi ndani ya Ramadhani, tupate msamaha wa Allah ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina wa ayyid bil haqqi a'immatal muslimin wa wafiqhum lima tuhibbu wa tarda. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ansur man nasara dina Muhammad wa khudh man khadhala al muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha ala ala'ihi washkuruhu ala ni'amihi wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah.